Niseme tu leo tarehe 9 tumekuwa na mafunzo kuanzia tarehe 8, leo tarehe 9 tumehitimisha. Mafunzo haya yalikuwa ni kwa ajili ya waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandikishaji wasaidizi ambao wanaenda kusaidia kuboresha taarifa za wapiga kura wetu. Mafunzo tuliyowapatia yanaenda kuwasaidia kuweza kuwasaidia kuboresha wananchi taarifa zao. Kwanza kuna wale ambao wamehama vituo, alikuwa wilaya nyingine amehamia kwetu Chemba, lakini mwingine ametoka kata moja kwenda kata nyingine, ila mpiga kura ni lazima aboreshe taarifa zake. Lakini pia tunaweza kuwapata vijana ambao hawajawahi kujiandikisha, nao tunaenda kuhamasisha wajiandikishe. Kwa wananchi tu wajue kwamba vituo vyetu vyote vitakuwa kwenye kila kijiji. Kwa kila kijiji kina vituo na vituo vinafunguliwa kuanzia hata saa 2 mpaka saa 12 jioni. Lakini hao waendeshaji ambao tumewapa mafunzo, shughuli inaanza rasmi hiyo tarehe 11 mpaka tarehe 17. Kwa hiyo wananchi wote wanakaribishwa kwa maeneo hayo wafike. Sisi kama wilaya tumejipanga kwa maana kwamba vifaa vyote tumeshaletewa na tume vimefika, hizo BVR, lakini pia watu wa kuweza kuzitumia BVR wapo. Lakini maeneo ambayo kutokana na tatizo la mvua inawezekana kuna vituo vinahitajika kujengwa, vituo wazi vyote vitajengwa na shughuli zote zitafanyika kwa wakati. Tuombe tu watu wote wajitokeze kwa ajili ya kujiandikisha, lakini uzuri wake kila wakala wa chama atakuwepo kwa ajili ya kuangalia na kuwatambua wanaoandikisha kwenye kituo, kwa sababu nchi yetu ni ya kidemokrasia na chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Moja kati ya waliokuwa wanapata mafunzo hapa kama BVR kit operator. Tumepata mafunzo hapa mbalimbali namna ya uandikishaji, lakini pia namna ya kuoperate vifaa mbalimbali vimetusaidia katika kuboresha taarifa za daftari la kudumu la mpiga kura. Lakini pia tumeenjoy katika mafunzo. Ilikuwa ni mafunzo mazuri na maendesho ya mafunzo yalikuwa vizuri. Kwa hiyo tumepata maarifa ya kutosha kwa tunakokwenda kufanya uandikishaji wa daftari la kudumu. Kwa vijana wenzangu ambao hawajajiandikisha wakajiandikisha, wanapata kitambulisho kwa ajili cha kupiga kura, lakini pia wajitokeze kwa wingi ili wapate kuweza kupata kile kitambulisho kinaweza kufanya katika shughuli mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kumwezesha katika kuchagua viongozi mbalimbali.
Natoa hamasa kwa vijana wenye umri wa miaka 17 waje kwa wingi kujiandikisha, kwa kuwa mwaka wa uchaguzi 2025 watakuwa wameweza kutimiza umri wa miaka 18, watapata nafasi ya kupiga kura. Pia watu ambao wanaboresha kadi zao, mtu aliyopoteza kadi, aliyoharibu kadi yake ama aliyohama, tunafanya marekebisho ya kurekebisha kadi hizo. Basi watu wote hao wajitokeze kwa wingi, watu wazima na vijana wajitokeze kwa wingi kuja kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Mafunzo tuliyopatiwa, naamini tutaenda kuifanya kazi hii ya kuboresha taarifa kwanza kwa wale ambao watakuwa wamehama maeneo yao, lakini pia kusajili wapya kwa ambao watakuwa wametimiza miaka 18 na wale ambao watakuwa wametimiza umri wa miaka 18 kufikia tarehe 10 ya mwaka 2020, kufikia mwezi wa 10 2025 ambapo utafanyika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunawashukuru sana tume kwa kutujengea uwezo.
Nimekuja hapa kama BVR kit operator. Tumepokea mafunzo yamefanyika vizuri na tumeelewa vizuri, na tutaenda kufanya kazi kwa uhakika kwa sababu mafunzo tumejifunza vizuri. Hamasa yangu kwa vijana wenzangu, tukajiandikishe, tujitokeze kujiandikisha pamoja na kuboresha taarifa zetu ili tupate haki yetu ya kupiga kura.
Kwa kweli tumeyapata mafunzo vizuri, na kutokana na wakufunzi tuliokuwa nao walivyokuwa mahiri, natumaini kazi na zoezi litakwenda vizuri. Mategemeo yetu ni kuandikisha wapiga kura wa kutosha, maana wapo watu wengi mtaani ambao hawajaandikishwa.